Kabere ngochore bonoiga enyundo ya Nyasaye ngochore bonoiga omoro okorutana kabere ngochore bonoiga.
Hallelujah, hallelujah.
Na ase
Togoteba Sesenigwe,
Nyasaye Asante.
sesenigwa. Kong'ina nanchete gotenga oyo ng'ombe nengima bakomoroka. Nanchete tenga sana. Okay. Egekundi nkere getare. Egekundi kere kia getare kia Strong Women and Mandazi. Ikuja hapa haraka sana. Bali watu mabwangu icho. Kwele ni ansiabuka. Getare Strong Women and Mandazi.
Inchugo ndio mwana togokwana. Bari ba mandasi mora iga mwesi mora iga. Moro nimaete mogoika. Nabera bogo komusana goika iga. Tareke mocha iga. Ebiseu sibwe.
Bakurucha yoka igo.
Kati motene iga bayi.
Jacqueline nabakwani bwaire mwensi mama Nyansiaboka pole okoremereria makumi na makungu lakini okoremereria korende kupita muchamo iboncheku ning'anchete amasikani nimaete 27 ng'arere eyo gichikora ntarakwane naende abanto baitu bagetenga mwamanye magoso ngokora botambe mogote boronge mosikore chikaunti china ebinto bigendererete noyorigeti ng'aki kiange Kiambu moisonde yani chinasa chiagachirwe ng'encho engiya lakini nimwanya kong'aini chisiringi nkaga iga mwaseruga mwateba nero yokong'anere mwaka ekura mwasari chikura chaino mwanya kwenda botambe polisi nimupasa kwandeta iga naretera ngori yane lakini ate kwanyansiaboka no 500 iga rende gakoenda atarenda mogondo abakana kori sukari biama.
Ayo morisha. Gochaka muma gochaka apita chikura. N'abasoroi. N'abasorora. Ekero kiaberire moino kare mono. Ose nongorani.
Nimanyete ng'a moino ya ke kiabeire bosaga kiabeire minyaramba ya mino. Peter ewe pasa yarenge moino amokamong'aina kanisa ini. Ah, Pastor Mtakatifu ishie milele. Asante kwa wakati huu. Sasa tunaenda kumega mkate kutoka kwako kwa mtumishi wako. Tubariki pamoja katika jina la Yesu mkombozi wetu.
Haleluya, haleluya. Punga mkono wako kama umeokoka ama hujaokoka, sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni masaa ambayo tunataka kwenda kusikia neno la Mungu. Najua tumesikia neno na bado tutasikia neno. Biblia inasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wa jambo. Haleluya. Kwa hii nafasi nataka bila kupoteza muda, nataka nikaribishe mtumishi wa Mungu ambaye ni reverend ili akuje atuelekeze kutoka hapo na sote tutabarikiwa. Kwa majina naitwa Wilson Lokomar kutoka Maranatha Enosai. Mungu awabariki sana.
Asante sana Pastor. Basi Bwana Yesu asifiwe. Mwanene Yesu abakwe.
Amen.
Mnisalimie hivi. Asanteni sana. Kwa majina ni Reverend Julius Kaila wa family ya Nangoris, sio mbali na hapa kwa sababu tunaishi pale Shangwe. Watu wanajua familia ya Nangoris na Mamaki, huku ndio tunaishi, lakini nimehama kwenda Nalui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa heshima kubwa sana niseme poleni kama jamii, poleni Mama Teresa na Geoffrey, familia hiyo nimeshashika, na ninasema asanteni makanisa yote, haswa kanisa la Enosain ambaye Jacqueline alikuwa mshiriki wetu kwa muda huo, na tumekuja hapa kusema pole. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia jana mlisema mvua isinyeshe na leo utanyesha. Kwa hivyo mniruhusu kwa haraka nisome neno la Mungu alafu tumalizie ibada ya mwisho. Ningependa kushukuru sana nyinyi watu hapa ambao sisi tunaita jirani ama Wakisii. Nimeshangaa hapa. Nimeshangaa. Kitu ambacho kimenishangaza ni moja. Nimeona bado mko na wakoro, watu wa kongwe. Siri ni nini?
Kukula vizuri.
Siri ni nini jamani? Hilo ngori?
Kumwamini Yesu.
Omboga na kumwamini Yesu. By the way, mbarikiwe sana. Penda tu mnipe hiyo siri, kwa sababu nyinyi ni jirani hawa watu wanaitwa Wamasai, watu wa Pakoro, watu wa zamani hawako, wameisha. Na leo nimekuja hapa nimeshangaa makwaya, nimeona ni akina mama tu wakongwe. Mbarikiwe sana wamama, tuwapigie makofi jamani. Asanteni kina mama, mjitahidi. Na nimeona kwa makanisa yanashikwa na wamama. Wapi wasee wameimba kwaya? Wako hapa kweli? Hawako. Kina mama hoye, mbarikiwe sana. Shikeni hekalu la Mungu. Nimefurahi sana. Wasee bakini tu nyuma hiyo. Maanake hata wakati Yesu alifufuka ni akina nani walitangulia?
Kina mama.
Nani walitoroka wakati ya hatari?
Wazee.
Wasee. Baki ni hivyo hivyo tu. Basi nimesema asante na niruhusu tu nisome, mnisomee kitabu cha Psalms. Mimi ndio wafasia wa makanisa hayo ya Maranatha Faith Assemblies, maeneo ya Northside, inaitwa Keian Region mpaka hapa pande, mimi ndio wafasia wa maeneo hayo.
Psalms of Corinthians.
Nilikuwa nataka mmoja nisomee Psalms 90 na wewe unisomee 2 Corinthians chapter 5. Nani amefungua Psalms 90 line 10? Turuke tuende 12. Tuende hiyo. Ni summarize, family wajiandae kwa mwili, alafu tutaenda kabla mvua. Yes, nani ako tayari? Soma nani kekusi? Soma. Soma. Miaka yobo kimagwei. Emerongerenga.
Tano ne onye tore ne chinguru
Ehe. Onye tore na chinguru.
ebe 53.
Epe emerongo etano na etatu.
53. Na obogima obo nigo boikire n'obokong'u.
Sawa, wachia hapo. Enda 12, 12, 12.
12. Tworokererie tumanye.
Torekanirie,
Obweng'e bw'obogima bwaito, erinde chinkoro chiaito chibe n'obong'aini.
Yes. Asante. Tusikie hilo. 2 Corinthians 5:1 and 2.
Inasema kwa Wakorintho wa pili 5:1 na 2. Kwa maana twajua ya kuwa nyumba ya maskani yetu
Nyumba ya maskani yetu tulio
iliyo ya dunia hii ikiharibiwa,
iliyo ya dunia hii ikiharibiwa, tunalo jengo lililoko kwa Mungu,
tunalo jengo lililoko kwa Mungu, nyumba isiyofanywa
nyumba isiyofanywa na mikono ya wanadamu.
ya milele ya Mungu.
Teremka.
Maana katika nyumba hii twajua tukitamani sana kufikwa kao letu litokalo mbinguni.
Asanteni. Bwana Yesu asifiwe. Pia jirani, unajua miaka yako? Mwambie wa jirani. Unajua miaka yako? Mwambie wa jirani kwa heshima hiyo. Kwana no muntu more nere mobori yangu chimiaka chao nirenga. Mobori yangu. Naomanyete. Okay. Kora maths. Kora rende maths. Chimiaka chiito nirenga. 70. Si ndio? Irenga rende kwa takunire. Kora minus chimiaka.
Mwabara chimiaka bwangu.
Fanya maths. Umetafuna ngapi? Alafu ufanye maths 70 minus hiyo umetafuna. Imebaki ngapi? Wakorire? Sawa. Sasa uko na miaka michache sana. Lakini hiyo ingine imesema kore na chinguru. Ukiwa na nguvu. Ukiwa na nini?
Na nguvu.
Na nguvu.
8.
80. Ukiwa na nguvu. 10 juu bonus. Ukiwa na nguvu. Underline hiyo jina. Underline hiyo neno ukiwa na nguvu. Wapendwa, nguvu ni nini? Ni chinguru. Na unafikiri ni chinguru ile? Ni kazi kufanyika. Akiba kuwekwa. Ni pesa, ni utajiri. Bwana Yesu asifiwe. Ni utajiri. Na nyinyi mnajulikana watu wa kufanya kazi. Wakisii wanajulikana kote ni watu wa kazi. Wanatafuta nguvu ya kuwasaidia kwa hizo miaka. Huko kwetu unapata wazee hao wakongwe wakongwe wa 50, 60 wanaanza kutembea wakiuliza, kijana wangu nitakula nini? Nitakula nini? Nisaidie kidogo, nitakula nini? Hata hapa nyinyi mko nao?
Pana. Hapana.
Hapa mko nao?
Hapana.
Unajitafutia. Lakini wekeni akiba. Nasikia Wakisii siku hizi mmependa machapati sana. Chichapati mwanchete. Waki kipimo iga kwanyorire. Ngayo tabaguchia. Chichabati. Ke wapi akiba ya kuchunga yeye kwa miaka hii upate nguvu na upate bonus. Huko kwetu tunaishi na Wakisii. Na tunapoishi na siku hizi zamani 90s, hapo 90s, 2000 walikuwa wanaamuka saa 9, saa 10, saa 11. Siku hizi saa 3. Umogusio ito. Akumbuka saa 3. Siku hizi mnalala. Wacha niwaambie hawa vijana wa generation hii, mnalete tabu. Tabu inaonekana hao watu wa miaka mingi mingi hivi, mnaletea ma stress mpaka miaka ikatike. Huko kwetu tunaimbia wasee chorus. Vijana huko wanaimbia chorus mpaka mzee akufe ndio achukue.
Shamba.
Tunaimbia tu chorus. Akisema nataka, mwambie hakuna mzee, kuna. Apate stress, aende kwa shemeji, atangatange stress muue pale. Kesho tuko kwa mazishi tunasema share ni huko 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 tunafanya.
Shamba.
Na ninasikia hata nyinyi mnaanza kupata hiyo roho hii vijana hii.
Shindwe.
Mmeanza kupata roho ya kusindikisha wazee. Wa mama, ati mama hana faida, sukuma yeye akufa haraka tupate hii vitu. Wapi nguvu kwa boma? Kama wewe ni mwanaume kabisa, eti huwezi enda Transmara kutafuta vipimo, eti unakuja Kuiba ile iko kwa nyumba ambaye mama na baba wameshalete. Aino masata kose. Ngeke. Wanaume wanaenda mbali kutafuta ili tupate nguvu na wazazi wetu. Miaka iongezeke ya wazazi. Lakini watoto wetu wanatukatia miaka kwa sababu wako wavivu. Wanarudi tu, hawataki kufanya. They are Mr. Cleans. And Mrs. Cleans. Nywele tu. Kuchoma nywele na chapati hiyo na pool na kuenda kwa hijack ya baba mwenye ameweka stock. Ngekio.
Ya.
Wewe kama ni mwanaume kabisa, nenda tafuta ulete. Usaidie hao wazazi.
Hiyo.
Hujui mahali wamepita. Miaka ni michache sana. Na tunataka miaka yetu iongezeke. Lakini watoto wanaendelea kukata. Alafu sasa wazazi wote niwaambieni, watu wa Mungu. Line 12 ikasema kwa Psalms. Ikasema, Bwana utufundishe tujue kuhesabu miaka zetu. Ni maombi tuko kila mtu. Ama sabotore. Tunaomba Mungu atusaidie tuhesabu miaka zetu kwa hii dunia. Lakini sasa stress imejaa. Watoto sio baraka sasa vile Mungu ameleta tangia mwanzo, eti ni stress sasa. Tunafukuzana na wao. Yomo msio minto. Oka tinsa tiringia. Kendo riki. Ukipata weka akiba. Sio chapati. Sio chapati. Bwana Yesu asifiwe. Nimependezwa sana na tabia yenu. Ni mzuri haki. Huwa mara nyingi kumbe jicho lenye limetembea ndio liko na maneno.
Akili.
Wanasemaga eti ukiona mabinti ya Wakisii hapa wanavaa mini skirts tu. Kumbe hapa mnavaa vizuri sana. Nenda kwa Wamasai saa hii gaki. Gaki. Wa iko mtoto aliangushwa kwa sherehe ya baba yake ya kuenda retire. Sitasahau hiyo na nitawaambia hapa. Boma ingine nikihubiri. Na hiyo boma ilikuwa kamlima hivi, akaamushwa. Akia akasomea yanga gete. Nguo ilipasuka na akaweka front mpaka hapa kama hii koti yangu. Alafu mtoto akaamushwa akaambiwa kuja salimia baba yako. Ngayao chake. Ile vitu nyingine ambayo wanasemanga ni mbaya kuhusu Omogusii imeenda kwao. Saa hii hao ndio wanatafuna hiyo. Nendeni, asanteni, nimefurahi sana wakina mama. Na mtoe, nasikia hakuna divorcees. Mara nyingi kwa Wakisii divorcees, hao watu ama separation hiyo. Separation hiyo kuacha mzee, nasikia hakuna mingi. Mbona mmenyamaza?
Iko kidogo sana. Hakuna. Huko hakuna.
Hakuna hiyo. Iko sababu msipende, msielekeze hawa watoto wetu hivyo. Lakini msionyeshe hiyo ya separation. Waende tu wakae ngumu. Watetee tu. Tumesikia nyango sona kiaba. Mwaikure nyango sona kiaba. Bali babere hosena tote. Bakarua. Ngi batagete. Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Sina la ziada. Niruhusu tu niite jamii ama niruhusu mtumishi mwenzangu anitie family, niombe na wao, alafu kuna siku ya injili tu tutakuja kufundishana. Mimi ni mwalimu, sijui kuhubiri sana, najua tu kufundisha.
Amen.
So thank you very much. Mungu awabariki sana, tusaidie niletee familia.
Family, tuko family.
Alafu tuombe na wao, alafu tumalize ile ibada nyingine.
Family tuko Ekero magisi. Tuko family.
Ningeomba watumishi wenzangu tusimame nyuma yao.
Bapasta.
Wapasta wenzangu msichoke.
Bapasta tutende maiga iga.
Msichoke.
Kwa sababu Nyasaye ni tutende maiga.
Msichoke. Tuje tusimame na wao.
Tunaendelea kumaliza.
Alafu tujiandae kuenda kwa ibada ya mwisho.
Abana Geoffrey, watoto wameenda wapi?
Geoffrey, hapana, watoto wako wameenda.
Pastor. Wameenda kucheza.
Haina shida, neema ya Mungu itawatosha.
Ni kawaida ya watoto kukimbia kimbia tu. Asante.
Ningeomba baba wale aje kuja tumishi katika nafasi hii uombe kwa sababu
Basi na tuombe.
Ngoja kidogo.
Tuombe.
Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako libarikiwe na litukuzwe, maana unatufundisha tuhesabu siku zetu.
Katika jina la Yesu. Asante Bwana. Asante Bwana.
Na kwa sababu hiyo umeandaa mtumishi wako, amenena, aliye na sikio amesikia, ili tujiandae kwa ajili tu, sio kwa sababu ya ulimwengu, bali kwa ajili ya ufalme ujao. Nataka kuinua Mama Teresa mikononi mwako, nainua watoto wao mikononi mwako, nainua baba wetu Baba Geoffrey mikononi mwako, nainua baba jamii yote na ndugu na dada katika mikononi mwako.
Na. Yes.
Unafahamu Baba jinsi ambavyo shida kama hii inavyoleta machungu, machungu ya moyo ambaye sisi wenyewe hatuwezi kuyaelewa, na kwa sababu wewe ni Mungu unaelewa, wewe ndiye mfariji mwema.
Yo.
Nataka kuinua jamii hii mikononi mwako.
Yes.
Inua mama mikononi mwako, inua pasta mikononi mwako, inua ndugu zake na dada zake mikononi mwako, inua watoto wao mikononi mwako, ili Bwana ukawazingire na ukawatunze.
Yo. Yo. Hallelujah. Yo.
Baba, tunakuja kinyume cha Ibilisi ambaye mara nyingine anatatiza jamii wakati kama huu.
Katika jina la Yes.
Tunakemea kila roho ambaye itasimama kinyume na wao
Funga zote kwa jina la
Katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu Kristo pate kushindwa.
Asante.
Tunakemea kila roho ambaye itakuwa kinyume na maisha yao katika jina la Yesu pate kushindwa.
E Bwana.
Asante Bwana.
Tunapomoa kila mbinu ambaye shetani ameinuka na madhabahu ambaye shetani ameweka katika jina la Yesu pate kushindwa, ili kusudi Mungu uwe mfariji peke yako.
E Bwana. Yes. Hallelujah.
Maana tunatazama mbingu tunaona msaada utatoka kwako, na wewe ndio utasimamisha jamii hii,
Hallelujah.
Na.
wewe ndio utasimamisha mama, wewe ndio utainua mama, wewe ndio utainua watoto wake,
Asante.
Yo.
wewe ndio utainua jamii hii.
Yo.
Kama vile neno lako linaenda kutangazwa katika boma hili, Bwana nuru yako ipate kung'aa, ukawazingire na malaika zako, uwe baba yao na mfariji mwema, uwe baba yao katika mioyo yao, ukawaongoze, ukawabariki wanapolala, wakiamka, wakitoka na kurudi.
Yes. Yo. E Bwana.
Bariki kazi ya mikono yao, wawezeshe Bwana kuwainua kwamba maisha mpaka yaendelee.
Yes. Ndio. Hallelujah.
Asante kwa neno lako ambalo umelitumiza ndani ya maisha yetu, ya kwamba tuweze kuwa na mwenendo unaokutazamia wewe.
Asante Yesu. Asante. Ndio.
Yes.
Tusiwe watu wa kukaa, bali watu wa kuhesabu tunaenda.
Ndio.
Lakini kabla tujaenda, Baba,
Yes.
E Bwana.
wewe ndiye tegemeo letu, wewe ndiye mchungaji mwema.
Asante.
Ndio.
Simama na boma hili, bariki boma hili, inua boma hili, wazingire na damu ya Yesu, ili kusudi jina lako libarikiwe. Usiku huu wote ukawalinde, mchana huu wote ukawalinde, siku zijazo ukawalinde. Na kwa sababu ya jina lako takatifu, tunaacha jamii hii mikononi mwako.
Ni mwako.
Sisi tunatoka kama wanadamu, lakini Mungu ni wewe, Mungu unayesema kwamba u karibu wakati wa shida kama hii.
Yes. Simama na Yes.
Baba, simama na wao na tunza jamii hii, katume malaika zako, the chariots of fire to surround them, that your mighty power will be realized upon their lives.
Asante. Yes. Yes.
We thank you and we worship you.
Yes, Lord. Thank you, Jehovah.
We bring them to your able hands.
Yes.
You are in front. You are going to work it out for the good of your people.
Thank you.
I thank you and I praise you.
Yes.
Nataka nikuinue kwa jina la Yesu.
Ningependa mniruhusu kuweza kuongea Kiswahili ili tuweze kuelewa zote. Nataka kuwashukuru watu wa Transmara katika kanisa ambayo limesimamia na wote marafiki na majirani ambao wamekuja ni kwa ajili ya kufariji Nyasaye witũ tukabaseni na ndimo kutusabira. Chuck alikuwa our first born katika mama ndiye alikuwa mkubwa wetu kabisa, na ameenda ametuacha. Mkaendelea kutuombea wakati wa baridi, Mungu aendelee kusimama pamoja na sisi. Ningependa kusema kwamba nikiendelea kuongea, ningependa familia wote wakuja hapa, watoto wa familia, sijaona Rosi hapa, wakuja hapa. Kama ako hapo akuja hapa, kwa sababu nataka tujulikane zote kwa muda mfupi sana. Kama ako hapo akuja hapa mbele tafadhali. Metaye oyokwete no mwana ominto omonene. Igo familia ndegaiga kuno moibori na mutambulishire na bakuru kubona ere mama ominto nere mama nyagusira. Nchakire omwana ominto omoke nchigocha oyo niga ku Niva Mora, ni ku Niva Mora ndiye kitinda mimba wetu katika familia yetu, na ako hapa. Vumilia kidogo kwa sababu familia yake kuja hapa. Familia ya Nyabate ikuja hapa mbele, watoto wake wakuja hapa, watoto wake wakuja hapa. Sasa kuja hapa. Amos kuja hapa, kuja hapa mam, simama hapa. Vile mnaangalia.
Na tunaendelea vizuri. Na tuweze kujua kwa sababu tulikuwa introduction katika familia, Mungu wetu anaendelea kusaidia. Huyu ambaye anaendelea kulia kwa sababu ya uchungu mkali sana. Neroyo igakore ku Naomi Nyansiaboka. Nere mwana mutangi. Omwana ase familia hiyo nene ya Nyabate, wewe Samuel nani Samuel. Oni yakore ku Samuel Mutari nere mwana kabere ase familia nene ya Nyabate. Oyo ni gare tata mwaborosi oyo tata biara. Ikanasa familia ne ya omwana muto Nyabate. Ikanasa nyase abaseni mwenda kuma na mwana yoga enda mkae katika familia. Efamilia nke yo mwana muto Nyabate, efamilia nke nigo oyakore kwa Damakin nere omokungu moke Onyabate nere nigabwate abana batatu boigo. Omwana omonene obo nigo akorokwa Caroline. Ase familia yo mwana muto Nyabate nke ako Caroline. Nkobwate omwana obo kabere ayenda gaki. Tayange gaiga alafu omwana obo omoke oyo watokobokoga iga ase familia Nyabate mintenke nigo akorokwa Esel. Esa na bakorokwa igo Nyasaye mwenye ananifuata, mwenye Nyabate anafuata ndiye huyu anaitwa Douglas. Anaitwa Douglas. Douglas ndiye ananifuata mimi na ameoa anywa metokoro keumbugaria omukungu oye nowarega iga nigakoro kwa Eunice. Tunampenda kama familia na ako nasi hapa. Wako na watoto, simama mpaka ya kando na babako. Wako na watoto ambao Mungu amewabariki na wao na wanaendelea vizuri. Huyu anaitwa Kevin. Kevin ndiye mtoto mkubwa wa ndugu yangu Douglas. Alafu mtoto wa pili katika familia hii ni Davis. Davis ndiye mtoto wa pili katika familia ya ndugu yangu Douglas. Mtoto mdogo ambaye wako naye hapa anaitwa Chester, na ndiye wako watatu hivyo, na Mungu anaendelea kuwabariki. Anaitwa Mary Mutanu, kwao ni kule Kambani Mwingi. Mungu amebariki familia na warembo hapa watatu. Wa kwanza anaitwa Deborah, wa pili anaitwa Esa Nyansiaboka. Esa Mawea wa kwanza ni Deborah Nyansiaboka, wa tatu ni huyu anaitwa Agnes, anaitwa Abigail Kerubo, ndio huyu tunawapenda. So hiyo ndio familia yangu. Mungu ametubariki nao hadi wakati huu. Nyasaye utoto abaseni genda muikaranse. Amen. Oyo tigare mega gaiga nigare anti yane kagaiga ekamati ya mama enene. Ekamati ya mama huwa nigere nyagancha ga daraja ga mugo tuka igo temo gutuka chimaliba mati igo ige mugo daraja no buwa yere niga turi kubusibori asugo urugaria nyagancha igo mwari ntuga iga anti anene yarenge ibari babere naro ko Elizabeth naro bwa butawari iga yankore ngatenge nchiyo moroso n'abantu nabo barangi Nyasaye abasemi ako nasi hapo mbuya mono anti kwa sababu ya kuja nasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyasaye tutikabasemi. Tatoteba abairi baito kokisemo ntatoteba abantu bane na baito bakuru Nyabinyinyi wala ambao wamekuja wote ni kwa ajili ya kulimi Mungu wetu, na waombea Mungu akaweza kubariki. Karo kuja hapa nikiendelea kwa sababu hakuwa ako hapa, kuja ukaweze kuonekana. Huyu ndiye Karo. Mungu alikuwa ametubariki, tulikuwa vijana watatu na wasichana watatu, lakini mmoja msichana ameenda, tumebaki na vijana watatu na wasichana wawili. Muendelee kuombea hii familia ili Karo ameoleka kule Ujaruoni Homa Bay.
Mama mzazi alikuwa amekuja na wengi wengi sana walikuwa wametoka kule, hawakupata nafasi ya kusalimia. Nataka mkuje tu mpige picha kama mko hapo tafadhali, kwa sababu ya umbali vile wametembea, wakuje tu watolewe picha. Mungu akaweza kumsaidia. Huyu ndio mtoto wao mkubwa, anaitwa Alphonse. Alphonse Bahati anaitwa hivyo. Alphonse ndiye mtoto mkubwa katika hii familia yao, na anaendelea na shule, anasoma. Mtoto wao wa pili anaitwa Deborah Hope. Deborah na yeye ni kama yuko hapa karibu, lakini hiyo ndio familia ya. Na huyu ndiye shemeji ambaye ni mume wa Karo.
Na kufanya tu kwa haraka niwaelekeze jinsi tulivyotembea ndio muweze kutufahamu vizuri. Yeye ametambulishwa. Niko na Peter, huyu ni ndugu yangu mdogo. Niko na shemeji Belinda, ni shemejie yangu. Niko na mamangu aliyenizaa Celestine, ako hapa. Niko na dada yangu pia ambaye tumeungana naye Justin, tuko naye hapa. Dadangu mkubwa Boma anaitwa Agatha, ako na sisi. Sasa mama ya Karo kule kwetu anaitwa Francisca, ni mamangu mkubwa nyumbani. Yeye ndiye mama Keka, ndiye alimfungulia mlango. Mama nitakurudi kidogo. Shemejie yangu na tuko naye nyumbani anaitwa Melon. So kwa pamoja tumejumuika kama familia moja na mama. Kwa hivyo pokeeni pole zetu sisi watu wa Homa Bay, na mkituona sisi sahihi wote jinsi tulivyo ni Wakisii pia, kwa sababu huu ni wetu, arudi huku kwenu. Kwa hivyo mumekaribishwa, tukiwa naye msione haya kumtembelea, njooni, mmekaribishwa. Sina mengi ya kusema, ni shukrani tu na poleni sana, poleni sana.
Ni mama ya mke wangu, ametoka mbali sana huko. Hebu kuja hapa mbele, ametoka Ukambani kule Mwingi. Kama ako hapo tafadhali ningependa usogee mbele. Wametembea na korera yaye kwa semo yende. Kama mko hapo nyote wawili mkaweze kusongea mbele. Mama njoo. Wakiendelea kuja, tuko na mama ya Douglas na yule sasa wapi? Wameshaenda. Asante sana. Aha, hao ndio wamekuja, wametoka mbali. Wametoka Ukambani. Yule ambaye anatangulia anakuja hivi, huyo ndiye mamake mke wangu ambaye ni Mary. Wala ambao mjui, mjui kumuona hata kwa TV, ndio huyo. Mary ako wapi? Njoo watu wafananishe kama mnafanana ama
Aiga sinachete ng'ina bono ng'ina koro oyo yare mwao obiara pole sana bono mwao. Bono inche gosabe Nyasaye Tata na Omwana na Omoika Omochenu, Tata Omonene korwa igoro ngosaba esabari ekabe engiya, Omonene one nainche ning'utire gaki ng'orore nyamong'ina na esiko ningure ritoke, Tata Omonene nasabire bono mbwogi ng'a ngochia, mambia ng'ende omochama, nkorwa omochama kerongo, bono rende na amanyinga sokoro, nanche pole, aye oraremie abana bao, otoremie ekenyoro ase eng'encho eye, ninche omosabuchibu omong'ina, ngambia bonsi mpaka omwana oyo nanchete, nabo amariga araike, nasabire ayio abwenere ase ore na amabera.
Pia mono, pia mono.
Mbuya mono. Otebire nere sub chief hivyo Nyasaye mbuya mono sana. Nataka kushukuru wote na mkienda mwende na amani ya Bwana. Asante sana kwa wale ambao mmeshirikiana, mmenisaidia kwa ajili ya kufanikisha hii harusi ya dada yangu kwa kile kichache ambayo ulitoa. Nyasaye ito tigabaseni.
Katika shamba lile kwa kula lile tunda tulilokatazwa. Ukijitoa kumuomba Mungu atatusikia na kuponya nchi yetu. Ukijitoa kumuomba Mungu atatusikia na kuponya nchi yetu.
Soon we'll come to the end of life's journey, and perhaps we'll never meet anymore, till we gather in heaven's bright city, far away on that beautiful shore. If we never meet again this side of heaven, as we struggle through this world and it is tried, there's another meeting place somewhere in heaven, by the side of the river of life, where the charming roses bloom forever, and where separations come no more. If we never meet again this side of heaven,
Tazama, tumefika awamu hii. Tunajua Mungu na tuna imani kwamba utarudi mara ya pili, na kuja kwako utakuja na utanyakua wenye haki wote. Tunaomba maisha ya mwanadada Jacqueline yawe mikononi mwako, ili Mungu wafu utakapofufuka naye ahesabiwe katika mji ule ambao umesema katika maandiko katika Wakorintho wa pili sura yake ni ya 5 kwamba ni mji ambayo haujatengenezwa na mikono ya mwanadamu.
we shall meet by the river
Asante kwa sababu ya jamii, ninaombea amani yako iwatoshe, na ni kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, wote tuseme amen.
where the clouds and the sky. And they say that we'll be happy in heaven, in the wonderful sweet by and by. If we never meet again this side of heaven, as we struggle through this world and it is tried, there's another meeting place somewhere in heaven, by the side of the river of life, where the charming roses bloom forever, and where separations come no more. If we never meet again this side of heaven, I will meet you on that beautiful shore.
Ekairania botuko bono waerire ange bokyamoke tago icha naerera gosemeria gokorae goika onyore obonda oborabu igoro. Kamoboria omorwani naboigone reakandemia watamono korwana waisireko era tagoichana remereria koremere moere twatebiwekewa kerotora ue. Erionka boria na ende ense yonsi ekairania orogendo rwaerire kateriare mono tagoichana twakureirwe nebimanye reye binge ebitongwa biganyete riogi lya omonene. Then I asked the warrior, how far from home? Then he responded that not far from home. Oh, blessed thought, the traveler's lonely heart to cheer. Then he said that soon we are going home. Then we shall weep no more, since we shall meet where weary footsteps, where we'll never roam. Our trails past, our joys complete. Oh, safe in our Father's home. Soon we are going home. Sio mbali na nyumbani, fikira tamu njiani, latupoza roho nalo lafuta machozi. Usihuzunike tena, kitambo tutakutana, wenye furaha kamili nyumbani mwa Baba. Usihuzunike tena, kitambo tutakutana, wenye furaha kamili nyumbani mwa Baba. Sio mbali na nyumbani, fikira tamu njiani, latupoza Poza roho nalo lafuta machozi. Usihuzunike tena, kitambo tutakutana wenye furaha kamili nyumbani mwa Baba. Usihuzunike tena, kitambo tutakutana wenye furaha kamili nyumbani mwa Baba. Sio mbali na nyumbani, fikira tamu njiani, latupoza roho nalo lafuta machozi. Usihuzunike tena, kitambo tutakutana wenye furaha kamili nyumbani mwa Baba. Usihuzunike tena, kitambo tutakutana wenye furaha kamili nyumbani mwa Baba.